Reconciliation, resilience, reform, rebuilding. Mnaelewa nini? Mnamuelewa Mheshimiwa Rais anachokitaka? Na tumemsikia profesa kidogo amegusia gusia. Sasa nataka kusikia kwa kina, nikianza kwa Profesa Lipumba. Umeelewa?
Nadhani nilianza wakati nilipokuwa nachokoza kwamba yale aliyazungumza Kitila ni mambo ya msingi, kwamba hili tulione kama ni jambo la fursa, na kwenye siasa za kuleta mabadiliko ni muhimu sana, hasa sisi ambao tuko katika vyama vya upinzani kuweza kuona kwamba fursa inapopatikana tuweze kuitumia kikamilifu. Na hata tulipokuwa na mkutano ulioandaliwa na baraza la vyama, Rais alisema kwenye mkutano ule kwamba hakuna mtu, na nanukuu hapa, hakuna mtu mwenye hati miliki ya Tanzania, kwamba chama chake hakina hati miliki ya Tanzania. Hiyo ilikuwa ni ishara ya utashi wa kisiasa. Kwa hiyo tuweze kufanya kazi ya ziada kuweza kuhakikisha kwamba hizi R4 ambazo mimi nimezibadilisha naziita kwa Kiswahili mumu, maana yake maridhiano, ustamilivu, mabadiliko na ujenzi upya, kwamba tuweze kuzizingatia. Na kwa kuwa mambo yametajwa ambayo ameyataja hapa, mabadiliko ya kisiasa, maana yake kukamilisha zoezi la kuweza kupata katiba mpya, kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika katika hali ya uhuru na watu wanachagua viongozi wanaowataka, maana yake ni kuwa na tume huru ya uchaguzi, kuweza kujenga uchumi unaosimamia na kuweza kuwanufaisha wananchi wote kwa ujumla.
Asante sana.
Haki sawa kwa wote inatamalaki katika hizi R4. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono swala zima la haki sawa kwa wote linavyowakilishwa na hizi R4. Asante sana.
Asante sana, haki sawa kwa wote, na nitumie hiyo hiyo haki sawa kwa wote kumsikiliza Mzee Cheyo, naye nawapenda nimpe haki aweze kusema naye nini ambacho ameelewa.
Nashukuru sana kwa profesa alivyomalizia, na mimi nianze pale ambapo nataka kuweka msisitizo ni upendo daima pamoja. Ndio UDP, upendo daima pamoja. Tuko nchi moja na hakuna mahali pengine pa kukimbilia. Kwa hiyo kama tunaijenga nchi tuijenge vizuri, na ndio maana na mimi nakubaliana na Mheshimiwa Rais kwa kusema tutengeneze mfumo ambao kila mmoja ana nafasi ya kushinikiza maamuzi katika nchi yake. So tunafanya pamoja. Kwa hiyo niyo ara mimi naipenda sana. Lakini pia ile ara ya reconciliation, kuna kitu kimoja ambacho tunaogopa sana ukisema, na hapa ndugu yangu wa jukwaa alisema wengine walitoka. Katika reconciliation haina maana reconciliation ya vyama viwili. Ukipitisha hivyo itatuletea matatizo, maanake vyama vingine vitaanza kupiga kelele, na watu hapa tumesikia taasisi zingine, kwani si there is nothing to reconcile. Kwa hiyo hiyo reconciliation ningependa ipanuke zaidi. Lakini kitu cha mwisho ambacho mimi nilipokuwa bungeni nilisema kwa bunge la katiba, tumeacha kiporo. Uamuzi whether tunakuwa na serikali moja au mbili au tatu, hiki kiporo bado kipo, na tusipokitafutia njia ya kukimaliza kitatutesa wakati wote. Ningependa katika kujaribu rebuilding, ningependa kuona Kama inawezekana tupate ujasiri wa kuwauliza wananchi, mtuamulie, mnataka serikali moja, serikali mbili au serikali tatu? By referendum watu waamue. Tukishaamuliwa na wananchi hilo, hata ile katiba tunaizungumza tutaitengeneza kwa mfumo ambao wananchi wanataka. Tatizo ni nani mwenye ujasiri huo? Asante.
Asante sana kunipa fursa hii. Kwanza ni washukuru waliotangulia kwa kutueleza historia kidogo, lakini na mambo kama matatu tu ndani kusema. Kwanza naomba tuwashukuru sana Watanzania. Kulikuwa na dhana kwamba ni Watanzania pengine asilimia isiyozidi 20 wapenda mageuzi katika nchi yetu. Lakini nataka niwakumbushe mwaka 1985 wakati wa mfumo wa chama kimoja, uchaguzi wa rais Zanzibar haukuwa rahisi. Kulikuwa na picha, yani ukuta na picha ya rais. Matokeo hayakuwa rafiki sana. Wakati wa mfumo wa chama kimoja, katiba inayotamka chama kimoja, na yetu wananchi wakasema hapana, haturidhiki na huyu rais. Mambo mengi yakafanyika, matakwimu yakatangazwa, mpaka rais akamalizia kupata asilimia 63. Mara tatu matokeo yametangazwa. Kuonesha tu kwamba sio kweli ile dhana kwamba Watanzania wengi walikuwa hawapendi demokrasia, lakini naeleza hii katika mwaka 1985, ukuta na picha ya rais. Wananchi wakasema tunapiga ukuta. Nakumbuka Pemba walipiga asilimia 85 ukuta. Asilimia 85. Zanzibar nafikiri kama asilimia 45. Kuonesha tu kwamba wananchi walikuwa tayari na mageuzi wakati wote. Hili na kwamba tulifute katika fikra zetu kwamba wananchi wametutangulia katika kupenda mabadiliko katika nchi, lakini sisi viongozi wenyewe ndio tunaowarudisha nyuma. Mimi nafikiri hilo ni vizuri tukaliweka vizuri. Lakini ushahidi wa pili, baada ya mfumo wa vyama vingi, chama cha CUF pale Zanzibar tulikuwa almost tuna asilimia 47 mpaka 48 ndani ya baraza la wawakilishi na nafasi nyingine. Kwa bahati mbaya sana, nafasi ile tukaipoteza kwa kugoma, na hatimaye leo ACT Wazalendo nafikiri mna wawakilishi watatu, wanne, kutoka asilimia 48 tulikuwa nayo. Katika katiba hii hii tunayosema mbaya, katika sheria hizi tunasema mbaya. Kwa hiyo moja ambalo ni la msingi sana kuona ni kwamba je, tatizo ni katiba, ni sheria, au ni sisi wenyewe viongozi tunaoongoza? Mara ngapi sisi wenyewe tunafukuzana ndani ya vyama? Tunajenga msingi halafu mnaondoshana katika vyama. Kwa hivyo hakuna continuity ya viongozi ndani ya vyama vyetu vya siasa. Hilo ni kasoro moja ambalo lazima tulitizame badala ya kulaumu tu katiba, sheria na kadhalika. Wakati mwingine nawaambia wenzangu, hivi Biblia na msahafu una makosa? Wangapi wafuati? Kwa wakati mwingine unaweza kulaumu katiba na sheria, lakini kubwa ni sisi wenyewe ambalo tuna tatizo. Na tatizo kubwa ni nini? Alisema mheshimiwa hapa Rashid, utashi. Utashi wa viongozi wa kujenga taasisi. Mimi nafikiri hili tulitazameni sana. Wakati mwingine tunaweza kuilaumu sana CCM, lakini hatujitazami sisi wenyewe ndani. CCM wana mambo yao, wanafanya kazi zao, lakini tujue tu kama vyama vyote vya siasa vilivyopo hapa, vyote vinataka kushika dola. Mbinu gani na njia gani watazitumia kushika dola, kila mmoja ana mipango yake. Sasa mnapokuwa hamjipangi nyewe vizuri, mwenzenu atatumia hata kisigino kuweza kuingiza goli ndani ya uwanja. Na hili ni jambo ambalo tunataka tulitazame. Kila tatu ambalo naliona muhimu sana. Kwa bahati mbaya sana tulitoka katika mfumo wa chama kimoja, ulikuwa huwezi kupata ajira mpaka uwe mwanachama wa chama cha siasa. Na wakati huo ni CCM. Kwa hiyo watendaji wetu wote tulionao, nenda kwenye majeshi, nenda kwenye kila pahala, hata kina Profesa Lipumba hao wote walimu, lakini wote walikuwa ni wa chama cha siasa. Tuna kazi ya kuondosha fikra za kisiasa kwa watendaji. Mimi nafikiri hili ndio tatizo tunalo nalo sasa hivi, kwamba yeyote unayemteua, unayempa nafasi, Bado anaangalia mlengo wa kisiasa kuliko kutimiza wajibu wake wa kisheria za kiutumishi. Kama hilo hatulifanyii kazi, hata tukawa na katiba mpya kwa mfumo tulionao, kwa watendaji wetu ambao tayari highly politicized, bado tutakuwa na tatizo la msingi ambalo hatujalikabili. Kwa hiyo ningeomba sana, kazi yetu kubwa ambayo tufanye sasa hivi, moja katika reforms anazozungumzia Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha mambo matatu yanafanyika. La kwanza, tuhakikishe ndani ya vyama vyetu vya siasa, kwanza mifumo yenyewe ya siasa, yani katiba, sheria na kadhalika, ziendane na mfumo wa vyama vingi pale ambapo pana mapungufu. Lakini hatua ya pili, vyama vyetu vya siasa na wenyewe ndani yake vile vile vina mfumo wa kidemokrasia. Kama hamuna vyama ambavyo vina mifumo ya kidemokrasia, kwamba watu hawapati nafasi ya kuchukua nafasi za uongozi kidemokrasia, hata huko unakotaka kwenda mbele ya safari kutakuwa na tatizo. La tatu, kuhakikisha kabisa hawa civil servants na wao wanabaki kama watumishi wa serikali. Any government in power, kazi yao waweze kuitumikia. Lakini la nne la msingi sana, na hili ambalo naomba sana wananchi, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ameonesha utashi wa dhati kabisa kabisa katika kuhakikisha kabisa nchi yetu kwanza inapata maridhiano, tunajenga demokrasia ya kweli, lakini vile vile tunapata vyama ambavyo vitafanya kazi. Na nimefanya mikutano mingi na vyama vya siasa, viongozi wa vyama vya siasa wenyewe tujitizame sisi ndani, lakini vile vile tuhakikishe mifumo yetu na yenyewe inakuwa imara. Tunahitaji kuwa na tume huru ya uchaguzi, ni kweli kabisa, na kuna definition nyingi tu za tume huru ya uchaguzi, kila mmoja ana kwake, lakini cha msingi ni kupata watu ambao wenyewe wanaamini na maadili, wanakubali na maadili ya kutenda kazi zao kwa uadilifu. Mimi nafikiri haya ndio matatizo ya msingi tulionao mbele ya safari. Kwa hiyo kwanza tuungane na Mheshimiwa Rais katika hatua ambayo amechukua ya kuona kwamba nchi yetu inabaki katika demokrasia ya kweli, nchi yetu inabaki na amani na utulivu, lakini vile vile tunazungumzia maendeleo ya watu. Hili swala la maendeleo ya watu, wakati mwingine tunapiga siasa tunasahau. Hizo siasa zetu haziwezi kusimama kama hakuna maendeleo ya watu. Kim Il-sung alikuwa anasema socialism is rice, rice is socialism. Kama ushibi bwana, hakuna ujamaa. Lazima tuhakikishe tunashiba. Lazima tuhakikishe nchi ina chakula, watu wanafanya kazi, halafu tufanye na siasa ndani yake. Sasa tukisema tu kama tufanye siasa tu mengine tuache, mimi nafikiri vile vile hatutokuwa tumejifanyia haki katika nchi. Lakini jambo la kubwa zaidi ni amani na utulivu katika nchi yetu. Tunahitaji kuendeleza amani na utulivu. Hivi vyama vyetu vya siasa hapa tupofikia, tumefika kwa sababu amani na utulivu upo. Kwa hiyo nataka nirudie tu mwisho kumalizia, lazima tujitizame katika vyama vyetu vya siasa, tujenge taasisi imara, tuache utaratibu huu wa kufukuzana. Political management ndani ya vyama lazima tufanye ili tuhakikishe kabisa kuna succession katika vyama vyetu vya siasa. Asante sana.